Wewe hunielewi ama hatuelewani ama watakaje? Eh? Hivi kufikia sasa hujui kama majirani wanafaa kushirikiana kwenye shida na raha?
Unaniambia kushirikiana? Ni mjomba wako, ni jamaa yako Zagamba.
Angekuwa mjomba wangu, angekuwa kakangu, angekuwa mjomba wangu, ungejua.
Sasa wewe jua kwamba hauna ruhusa ya kutoa miguu yako humu ndani. Tumeelewana Nyashe?
Wewe ni mtu aina gani lakini? Ama watakaje haswa? Una nini? Wasumbuliwa na nini?
Unaamua kunivuka mimi Nyashe. Unaamua kunivuka na kwenda. Nenda kwenye hao matanga. Wao huko watakuja hapa. Na huyo Zagamba utashtukiana haya.
Yaani mtu sijui lina roho ya chuma, sijui lina roho gani. Likitufika la kutufika hapa ndani na niko peke yangu, naanzaje nataka kutushirikiana na watu? Yaani wenzangu walipata wanaume, mimi Nyashe sijui nilipata nini. Ah!
Tutalaumiwa. Tayari vidole vya lawama vinaelekezwa kwetu. Sasa unataka wazidi kutuhukumu?
Sawa. Nitaamuru uchunguzi ufanyike.
Na utakapofanya uchunguzi, hakikisha umeweka maslahi yetu mbele.
Na ujue uchunguzi ikifikia huko, basi lazima tujiandae kwa lolote.
Kwa lipi?
Tukihusishwa na lolote lile, usinilaumu, haswa wewe.
Ati unasema nini wewe? Eh?
Ninavyojua wale hawajui ni kwa sababu gani hata Zagamba ameuawa.
Yaani kiukweli hilo swala sisi pia linatutia wasiwasi sana. Yaani linatutatiza kusema kweli. Linatupa hofu Dula.
Mbona?
Hatujui aliyemdhuru Zagamba ako na mipango gani na sisi.
Yaani Dula ni hivi. Kama Inspector Zagamba amefanywa unyama namna hii, Dula sisi ni nani? Eh? Sisi ni nani Dula?
Tambua kitu chochote kikifanyika hapa kisiwani, sisi ndo washukiwa wa kwanza.
Kweli?
Unajisikia unavyosema? Nyinyi Singisinje ndo wa kwanza. Kinachonihusu mimi sasa hivi ni mke wangu Nyashe.
Wamtafuta Nyashe? Umemwangalia huko kwa Fatuma?
Hivi wewe una akili sawa sawa wewe? Siku zote Singi, mtu kama hajui maana haambiwi maana.
Shauri yako.
Mimi nakutayarisha.
Kwa lipi?
Ni lazima tusitishe hili tetesi la kukosekana mshukiwa. Umeelewa? Nafikiri tumepata afueni.